Mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania.
Ni ya maigizo kati ya Mashujaa na Da Yanga Africa. Tulipomaliza mechi kati ya Simba na Fountain Gate, kuna kijana mmoja mdogo anasemea mpira nchi hii, bado mdogo wa akili, mdogo wa kila kitu, akakurupuka akasema matokeo haya familia ya GSM imefurahia. Unaposikia familia ya GSM katika ligi yetu kuna timu 8, hiyo ni familia ya GSM. Hiyo katika mpira wa Yanga na familia inaidumaza Yanga. Katika lengo la kitaifa, inatusababisha Simba kuwa wabora, na hii family GSM ndio itakaotufanya sisi tulete kombe la Afrika hapa. Umenielewa? Kwa maana tukenda kuanza katika huu ujangala ambao unatokea wa Yanga na hawa jamaa, nadhani sina doubt, sina mjadala. Ila ukiniuliza Yanga watapata goli ngapi, itakuwa ina tofauti ya kuna msimu mmoja hapa Yanga ni bingwa lakini Simba ana magoli mengi, kama unaokumbuka. Na ndo msimu huu Simba ni bingwa, Yanga atakuwa na magoli mengi kwa sababu hata wafungaji hao wenye magoli mengi wa Yanga wamefunga katika GSM Family, hawajafunga maeneo mengine. Maeneo mengine yote yalikuwa magumu. Na kwa sasa nikudokeze huku, sitaki nipaguse, nataka kudosari tu niondoke. Na hata hivyo GSM anaitaka JKT aidhamini. Sababu sheria ya mdhamini hii watu ndo hawajui, wakakae chini wakasome sheria ya mdhamini, anayo haki ya kuingia muda wowote katika kambi ya timu aliyo idhamini. Umenielewa? Kwa hiyo ukitoka katika timu yake ya kimshahara, timu yake ya kimkakati na timu ya uongozi kuelekea kwenye timu ya wadhamini, manake kukiwa na mechi ni kazi ya GSM, ni siku mbili kabla ya mechi anawatuma wataalamu wa GSM. Watu wa Yanga wanajua GSM kampuni ile inaongozwa na injinia. Unajua Yanga wengi maarifa hawana. Wanaamini kampuni inaongozwa na injinia tu, kumbe kuna watu wengi, ni management kubwa. Kwa hiyo atatazamwa mtu mwingine tu kuenezwa kidole kwamba nenda. Ndio maana baadhi ya mechi takriban 10 zimepita, hakuna ahadi kati ya Yanga na hizo mechi, lakini GSM Family wanaidiwa leo milioni 50. Kwa nini wanaidiwa milioni 50?
Mashujaa sasa.
Ndio GSM Family hao wameahidiwa milioni 50 kama wataifunga Yanga, milioni 25 kama watapata sare. Hii kwa sababu ahadi zitaendelea kwa Simba na GSM Family. Sasa ionekane watu wote wanaahidiwa, na hata hawa Mashujaa nao wanafanya nini? Ni mchezo tu wa kuigiza. Kwa hiyo hakuna mechi, ni picha ya maigizo, na hii ndio imegharimu leo Yanga kuchekesha katika taifa, mechi 6 anarudi. Simba ndio timu pekee ambaye CECAFA kwa sasa inatutegemea kuleta mapato kutoka CECAFA na Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Hapa kwa Yanga nimekwepa kwa mtindo huu, yani siwezi kujadili mechi ya familia moja. Angalau ingelikuwa Yanga na Azam ningeenda kwenye mjadala, kwa sababu sasa hivi vita imeanza kati ya Yanga na Azam. Miaka hii miwili iliyopita kulikuwa na urafiki, sasa vita imeanza kwa sababu Nosi wanauza maji, wana maji wanaita GSM, wana energy wanaita Boost. Biashara ndio ilipomalizikia pale, yani urafiki za ukaanza, mabosi wakaja kuambia hawa vielele hawa ambaye ni Popati na mwenzie Tiboloa, anaitwa Tiboloa, mtu ana jina bovu kiasi kwa Tiboloa, hawa kwamba sasa nyinyi kama hamuhitaji kazi endeleeni kufanya mlichokuwa mnafanya. Na ndio maana hata mechi iliyopita ulikuwa umeona kwa mara ya kwanza miaka 5 inavuka Azam wanamfunga Yanga. Ilivuka miaka 5 Azam hawakutikisa goli la Yanga. Ingekuwa mechi hiyo ningejadili, lakini mechi ya Yanga na Yanga B kwa kawaida si huwa sina mjadala wala sina doubt. Ni hilo upande wa Yanga.
Umemaliza kwa Yanga?
Nilikuwa naenda kudosari tu kwa Yanga, sina mchango. Mimi kwanza sijui kama naweza kuchangia chochote juu ya Yanga.
Umeshatoa mchango wako hapo.
Nimedosari. Yani mimi kwa Yanga ukinipa kudosari hata mwezi mzima, kwa sababu wana madudu na sio timu ya mpira, ni majangala tuwaigizaji, hata mwezi naweza kudosari na wanazo dosari hizo. Lakini tukija katika mechi ya msingi katika dimba la Uwanja wa Taifa ambao leo itasomwa Qur'ani tukufu, kesho tutakwenda kuonyesha ubora wa viwango. Na nilikusii Jafet, muda mwingi ndo nitakusii, unapoitaja Simba na kuomba sema timu bora Afrika Mashariki na Kati, usiinyime haki Simba. Ukitaja Simba tu bado umetufananisha na Yanga, umetuvunjia haki. Sio tufanani na Yanga. Ukisema Simba sema timu bora Afrika Mashariki, yani tuko hivyo na wanafahamu hivyo CAF na CECAFA. Sasa kama hao wanafahamu, wewe unanibishiaje? Kwanza sema mimi niendelee.
Mimi sijabisha.
Sasa ukinioji niambie juu ya timu bora Afrika.
Nakubishia vipi kwenye hicho unachokisema?
Usemi sasa, yani wewe utakuwa na kesi, mimi ndo nitakuwa nimekuamuru. Yaani ukinioji kuhusu Simba unasema bana nakuhoji juu ya timu bora Afrika Mashariki na Kati. CAF wanajua hivyo na CECAFA wanajua hivyo. Si hatutegemei jarida litupeleke kwa wasita, hatutegemei. Hatuna jarida lolote lilotutaja siku wa sita isipokuwa Kafu wenyewe wenye mamlaka ndio wamesema hii ni timu ya sita. Wenzetu wako ya tisa kwa mujibu wa jarida, ila kwa mujibu wa Kafu hawajulikani 14, otherwise 10 na si hatupeleki na jarida, hatujawahi kuishi katika majarida. Tuna mechi kesho, mechi ya kiungwana, tuna mechi ya hadhi. Mechi ya kesho kwa mujibu wa TV ya Azam, na hakika ndio mechi pekee ambayo itatazamwa kuliko mechi nyingine, kuanzia kwenye mabanda ya video na kiujumla. Maana yake tunakwenda kucheza big match na Azam, pamoja kuwa tuna huyu niseme mimi, huyu CEO katika kazi ni mtendaji mkuu. Huyu unampa ni shabiki wa Yanga huyu
aliyoko au waliowahi kupita.
Kwani CEO wa Azam ni nani? Popati anashangilia timu gani? Yaani atajificha katika hili? Labda kama atazaliwa Popati mpya. Popati ni shabiki wa Yanga, anajulikana wazi wazi. Lakini Yanga wana mabingwa miaka minne, wamechukua ubingwa miaka mitatu mfululizo. Wanatafuta wanne. Leo huyu CEO wa Azam ni shabiki wa Yanga, ananunaje Yanga kuwa bingwa? Maana yake kipindi hiki atakuwa ameipitisha Azam katika mkiki mkiki ambao Azam hawakutakiwa kupita kwa maslahi ya nafsi yake. Azam haijawahi kuwa timu yenye mpango brother, haijawahi. Nao matajiri wa Azam hawa kama wameshindwa, kuna misikiti humu shekhe haina hata manani, wavunje timu wakatoe sadaka. Ni Waislamu wazuri, kama wanataka mpira wawekeze kweli. Kama wameshindwa watoe ule uchafu waliojazajaza pale.
Wanafanya uwekezaji.
Azam hawajawahi kuwekeza. Kwanza Azam ni majangala. Azam ni majangala.
Hawajawekeza unakusudia?
Uwekezaji kwanza, wana chief scout Azam. Una uwekezaji unakuwa una chief scout, maana yake wachezaji wako wanatafutwa na muhuni mmoja ambaye hata taaluma ya mpira hana. Kuwa na chief scout.
Wachezaji wa Azam wanatafutwa na nani?
Wanatafutwa na huyo huyo Popati na wahuni wengine kwa 10%. Wachezaji wa Azam hata Simba na Yanga hawataki. Hujawahi kusikia wanagombania mchezaji Azam. Hawana level ya kuchezea hivi vilabu vya Simba na Yanga. Wanatafutwa na huyu huyu Popati 10%. Umenielewa? Azam kweli mmewekeza. Kwani na chief scout. Umenielewa? Tengenezeni, ratibuni mipango. Azam wana kiacademy, wanatakiwa wawe chuo kama Simba Sports. Simba ni chuo. Tunasubiri academy ili chuo kifanye kazi vizuri. Umenielewa? Wekeni chuo. Ndio maana sisi tunakupingia kila kukicha, si Azam hawezi kuwatawi kwa sababu Bakhresa hawezi kukuruhusu unauza maji kama yeye ukawa na urafiki naye.